Kuna law Kenya inaitwa the Witchcraft Act.
Mm.
Ina ban witchcraft.
Mauchawi uchawi
Hiyo law ilipitishwa 1930s. Time ya hujui kila law ya colonialism unless ilirepealiwa bado
Oh.
ina exist.
inaendelea. Hata penal code ya Kenya yenye wasee hupelekwa offenses every day in court. Hiyo penal code ni ya 1930s. Ni amendment tu zimefanywa.
Damn. So hii Witchcraft Act iko nasema?
Inasema kupractice witchcraft is a crime.
Na vile wasema
Wewe
Yeah, na vile
mganga kutoka.
ukishikwa umepanga vitu, umepanga calabash, umeweka hapo kakamba, ina maana that msee anaweza kususpect unaunda do na witchcraft, you should be arrested.
Yeah.
So unacheki laws ni mingi, there are so many things that are banned in this country.
Oh.
Yeza kwa
Hata ukianza kuzipitia unaweza shanga.
imagine mchawi ameshikwa afu ana go through the court process.
Imagine.
Alafu shida ni bado yuko remand na kila kitu. Alafu napata kwa posta alikuwa ameandika kupigana na kesi.
Na kesi.
Ama
Apigane na kesi yake sasa.
jiteteaje mganga ajigangi.
So crimes
I think hiyo ilikuwa a very good way of kuonyesha
Yeah.
Kenya.
full of shit.
But they've been, I don't think they are aware of such a law. 'Cause hata kuna mwingine ulicheki mwenye alikuwaga na horn ya nini ya bull, alafu ana perform hizo ma uchawi uchawi kwa street.
Like
I think alikuwa na hype biashara yake mpaka anajieka.
It's a serious crime. Unashikwa.
Oh, yeah. Kuna moja tulikavaga hapa. Ilikuwa masaid za kwanza masaid za Wasape huko Murang'a.
Yeah, hizo sides za kina Levi, yeah.
Ilikuwa funny sana kwa sasa. Yeah, ilikuwa ti mchawi. Mchawi amepatiana services zake. After patiana services zake, kuna mchawi alikuwa ameiba, I think ni ng'ombe.
Yeah.
Kuna kitu alikuwa ameiba. So boy alikuwa ameiba, ameenda kwa shop ya msee, alafu anajiingiza horn kwa haga.